Ni ukweli kwamba Zari yuko na watoto wengi sana, watoto kuanzia watano ni watoto wengi sana au vipi? Sasa moja kati ya kitu ambacho kimepelekea mafansi wa Zari kuhisi kwamba huenda lile tukio la mwanaye kujirekodi ama kwenda Instagram kwa kufanya Insta live na kuongea kauli ambazo aliziongea akijihusisha pia na mambo yake ya ushoga na vitu kama vile pale ambavyo baadaye Zari alikuja akavikanusha. Hivi vimepelekea Zari kuongea kauli ambayo aliitamka yeye mwenyewe ama aliandika kupitia Instagram account yake. Sasa sometimes sisi ni binadamu tunateleza, sijui aliwaza nini bwana. Zari aliamua kutuandikia kwamba Tiffah ndo mwanaye mpendwa wa pekee, yani ukiachana na hawa wanaye wengine ambao tunawafahamu kina nadhani hawa wengine ambao tunafahamu kina Rafael. Sasa Tiffah ndio mwanaye ama ndo mtoto wake pendwa, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kumwataki bwana. Amechukuliaje? Mimi nitakwambia ameichukulia vipi, lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Zari kaongea hivi kwamba Tiffah ndo mwanaye wa pekee, yani mwanaye ambaye anampenda sana ni Tiffah ukiachana na hawa watoto wake wengine. Sasa watu wakawa wanajiuliza bwana, itakuwaje? Na unajua pia ana watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya watu kusema atajisikiaje Platnumz kuona kama mwanaye mmoja anatengwa, japokuwa kulikuwa na taarifa pia tofauti tofauti kwamba huyu mtoto mmoja ambaye amezaa na Diamond Platnumz wa kiume amefanana sana na Mr. Ivan ambaye ni marehemu, na wakawa wanadai kwamba Diamond Platnumz, huyu mtoto usipokuwa makini umeuziwa gaka, yani sio wa kwako. Hii pia ikapelekea watu kujiuliza, yani ana maana gani kusema hivi, ama kwa sababu hawa wengine babao hayupo na watoto kama watoto wameipokea vipi kauli ya Zari kusema mwanaye mpendwa yeye ni Tiffah tu, si hawa wengine. E bwana, nimeona pia Zari mwenyewe amekuja kujirekebisha ama ametoa majibu kwamba kwa nini aliongea hivi ama ni why alisema Tiffah ndo mwanaye mpendwa wa peke yake. Nafikiri labda watu hawakumuelewa kwa nini alisema vile. Amerekebisha kauli yake bwana. Amefunguka pia ama ametupostia picha ya Tiffah na Tiffah yupo kwenye lile nafikiri kunako ile location ambayo alitupigia picha ya kwanza kwenye black carpet. Unajua pia juzi kati Zari alitupostia picha akiwa katika black carpet pale ambapo mara ya kwanza tuliona red carpet. Sasa hivi alitupostia picha akiwa kwenye black carpet pale na amemposti Tiffah. Chini ya hii picha ya Tiffah kuna maandishi ambayo ameandika, na ameandika kwamba hakuwa na maana ile, alichokuwa anamaanisha ni kwamba Tiffah ni mwanaye wa kike peke yake mpendwa. Yani unajua Zari ana watoto wengi, lakini ana mtoto mmoja wa kike, na nadhani kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni kwamba kwa sababu ana mtoto mmoja wa kike, kwa hiyo Tiffah ni mwanaye mpendwa kuliko hawa wengine. Yani ni mwanaye wa kike, sijui niiweke vipi, lakini alikuwa anamaanisha kwamba ndo mwanaye peke yake wa kike ambaye anampenda, yani ukiachana na wale wengine ambao ni wanne nadhani ya wa kiume, Tiffah ndo mwanaye ambaye anampenda kwa sababu ni mwanaye wa kike, au vipi bwana? Nadhani tutakuwa tunaelewana, sijui nikiweka hivi ama bado kauli ya Zari kubadilisha taarifa ya kwanza ambayo watu mlikuwa mmeinukuu hamjaielewa, sijui mtakuwa mnaielewa, lakini maana yake ni kwamba hana maana hiyo kwamba eti Tiffah ndo mwanaye tu ambaye anampenda, lakini Tiffah ndo mtoto wake wa kike wa pekee, na unafahamu Zari hana mtoto wa kike mwingine ukiachana na Tiffah. Sasa watu wakajumlisha matukio mengi sana, ukijumlisha pia na zile video za TikTok ambazo alikuwa akifanya naye and michezo mingine kibao. Lakini pia unakumbuka juzi kati before hajasema hii kauli, kuna video pia aliposti pale akiwa anacheza na familia yake nzima, pamoja na nadhani na jamaa mwingine ambaye alikuwa ameongezeka pale. Sasa utaona kwamba kuna upendo unaendelea vizuri, na naomba tumuelewe Zari alichokuwa anamaanisha. Zari anamaanisha kwamba yani Tiffah ni mtoto wake wa kike wa pekee kwa sababu yuko mmoja, sasa hana mtoto wa kike mwingine, kwa hiyo tumuelewe hivyo bana. Na ametuandikia kwamba hakuwa na maana hiyo, ameandika pale kwamba no, she is not my only favorite child but she is My only favorite daughter, unajua zile, na ni mtoto wa kike ambaye yuko naye, hana mtoto wa kike mwingine. Kama tutamuelewa vizuri, basi tuiweke hivi kwamba alikuwa na maana hii, tuachane na mambo mengine, kwa sababu amekuwa attacked sana baada ya kusikia ama baada ya watu wengine kuambiwa ama kuiona ile caption yake kwamba Tiffah ndo mwanae wa pekee. Amekuwa na maswali mengi sana. Of course hata wewe pia ungejiuliza kwa nini, na hapo ndipo watu wakaanza kuataki kwamba labda zile tabia za ushoga za mtoto wake wa kiume ndio zimempelekea yeye kukasirika, kwa sababu kijana wake alifunguka kwamba yeye ni shoga, japokuwa baadaye alikuja aka criticize kwamba haiko hivyo. Sijui kama tumemwelewa Zari, naomba tuiweke hivi bwana, tuachane na maneno mengine ambayo watu wanayaongea ama watu ambao wamepanic na watu wamefika mbali sana kwamba ilikuwaje kwaje mpaka Zari akaongea hiki ambacho yeye amekiongea, ama ni kweli zile kauli za kishoga mwanaye anazifanya. Kuna watu wakasema umeachana na zile mboga zimekukera nini, ama wameongezeka hapo. Nimeona comment ya jamaa mmoja hivi ambayo kiukweli sijaipenda pia, akiwa kama mzazi nafikiri atakuwa amejisikia vibaya sana, lakini naamini Zari anawapenda watoto wake sana sana kutoka moyoni. Mtazamaji, naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked. Nafikiri time nyingine itakuwa bora zaidi.